Njoo, naomba tushike wote.
Yes.
Shika.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wewe uliagiza kwamba watumishi wako waingizwe katika ofisi kwa utaratibu, na mtumishi wako amesoma maandiko kadha wa kadha yanayoonyesha kwamba wanaoingizwa katika ofisi kuna taratibu zinazofuatwa, kunavyo vifaa, kunayo mafuta, kunayo mavazi, kuna vitu vinavyoashiria kwamba wanatoka kwenye uraia kuingia katika utumishi, wanatoka katika level za kawaida na kwenda kwenye viwango vipya vya kikuhani.
Kweli. Kweli Bwana. Kweli Baba yangu. Naomba ni
Tuko hapa mchana wa leo kwa sababu ya Dr. Apostle Frida Blessing, kwamba Bwana umemsaidia kutoka alikotokea.
kweli Bwana.
Safari yake imekuwa ndefu, miaka yake ya kusafiri imejaa dhiki na mapito mengi, lakini wewe umemtunza na kumlinda, na hata leo amesimama hapa akiwa amehitimu, amefaulu viwango vingine, amefanikiwa kulibadilisha hata jina lake kutoka alivyopewa na wazazi wake, na sasa yeye ni dokta.
Kweli Baba. Amen. Kweli Baba.
Jina lako libarikiwe Jehova, jina lako liinuliwe, kwa sababu ni Mungu wapandishaye watu wako viwango.
Katika jina la Yesu. Kweli Bwana.
Tazama kola hii, sio urembo, sio kujifurahisha, lakini ni tofauti inayoambatana na matendo ya kiroho, ni tofauti inayoambatana na mamlaka, ni tofauti inayoambatana na wingu lako la utukufu.
Kweli Baba. Kweli.
Na mbingu zikakubali sasa, na mbingu zikaseme sasa ya kwamba huyu ni mwanao mpendwa upendezwaye naye. Kola hii atakapovalishwa tofauti na mavazi mengine, hii ikavuta utukufu, hii ikavuta upako, na wakaseme Masihi yuko hapa. Macho atakayoiona kola hii na ikajulikane mpako mafuta yuko hapa. Jehova, tumeiombea kola hii, tumeibariki kola hii, ikabadilike kola
Yes. Yes.
Kutoka 41 mstari wa 44.
hii na ikambadilishe Dr. Apostle Frida. Asante kwa sababu wewe Mungu unakwenda kutenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na pia mkufu ni utukufu.
Yes.
Kwa hiyo pia anaenda kuwekwa kwenye kiwango kingine.
Mtakatifu, wewe unamuinua mtu utukufu hadi utukufu.
Kweli Bwana.
Tunakushukuru kwa ajili ya mtume na Daktari Frida ambaye Bwana umempa hii
Yes.
Kweli.
neema.
Yes.
Sisi watumishi wako tunamshika mkono.
Ukaonekane katika onekane katika
Yes.
Mtumishi wako Paulo akasema, walipojua huduma yangu walinipa mkono wa shirika.
Yes.
Nasi kwa kutambua nafasi na huduma uliyempa mtume na Daktari Frida,
Yes.
kweli Bwana.
sisi tumekubali na tumeshika mkufu ambaye Bwana ni ishara ya utukufu ndani yake.
Kweli Bwana.
Yes.
Mkufu Bwana ukalete neema na mng'ao katika maisha yake, ukampe kibali kwa namna isiyo ya kawaida.
Yes. Yes.
Asante kwa sababu Yesu, katika mkufu huu Bwana kutakuwepo na nguvu ya kumuinua, nguvu ya kumbariki, nguvu ya kutenda kazi yako.
Yes. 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 Amen.
Yale ambayo angefanya kwa ugumu atafanya kirahisi.
Yes.
Kwa